Mungu kutujalia siha na afya njema asubuhi ya leo na tukakutana hapa kuja kuzungumzia kitu ambacho kiko mbele yetu. Zanzibar Water Authority tuko katika transformation, tunaweza tukasema hivyo kwamba tunatoka katika mfumo wa zamani ambao tulikuwa tumeuzoea wa kutoa huduma yetu na tunaenda katika mfumo ambao utakuwa ni wa kisasa zaidi, mfumo ambao tutatumia zaidi TEHAMA, kwa sababu kutumia TEHAMA ndipo ambapo kunaleta ufanisi mzuri sana katika kazi. Kama tunavyojua sasa hivi, kwanza huduma ya maji haipo vizuri kwa visiwa vyote viwili Unguja na Pemba, na tuna makisio kama ya 55% tu ya huduma ambayo tunaweza kutoa kwa wananchi sasa hivi. Mradi huu utakuja kuchimba visima vipya, tumeshaanza 64, lakini pia kutajengwa matangi 15 yameshaanza na mengine katika hatua kama asilimia 60, mengine asilimia 40, zimerange kutoka 60 na 60. Kwa hiyo mpaka ukikamilika mradi huo tukiwa na visima hivyo 64 na matangi 15 makubwa ambayo yatahifadhi maji, lakini pia na network, maji yatakuwa yanasambazwa kutoka pale maji ambapo yapo ambapo ni kwenye matangi kwenda kwa wananchi. Tukifikia hatua hiyo, ina maana tutakuwa tumetatua tatizo kubwa sana kwa suala la maji, sekta ya maji kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Na hapo tunategemea tutatoka ile 55 mpaka labda kwenye 85 kama nilivyozungumza asilimia. Lakini pia tutaboresha miundombinu kilomita 319 kwa Unguja na Pemba. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana iko mbele yetu. Na hii kazi ambayo iko mbele yetu, madhumuni makubwa ni kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma ya maji safi na salama ya kutosha kwa wananchi. Itakapofikia hatua hiyo, tunaweza tukasema takriban mwishoni mwa mwaka huu hizi activities nyingi zitakuwa zimekamilika na marekebisho yatakuwa yameshafanyika, na tunategemea wakati huo huduma itakuwa ni nzuri zaidi kushinda ilivyo sasa hivi. Tukifikia huko, tunahitaji sasa kuwa na better management. Kutoka hapa tulipo tufanye transformation. Na transformation niliyozungumza hapa pale mwanzo ni kwamba inatumia TEHAMA itusaidie kumanage maji. Kuna system ambayo tunaita Integrated Water Management System, ndio ambayo tutakuwa tunaenda nayo. System hii itaweza kutusaidia kujua kuanzia maji kule ambako yanazalishwa ambayo ni kwenye visima, smart meters zitakuwa connected moja kwa moja kwenye system. Tutaweza kujua maji ambayo kila mwananchi atatumia wakati huo na jinsi gani anavyotakiwa kucontribute kutokana na yale maji ambayo anayotumia, kwa sababu tunajua gharama za maji ni kubwa, gharama za miundombinu hii ambayo Zanzibar tunayo ni gharama kubwa. Tuna kama nilivyozungumza, huu ni mkopo wa bilioni 92.18, ni sehemu moja tu ambayo imeleta infrastructure nyingi za maji ambazo hizi pia zinahitajika kufanywa maintenance, lakini pia huu mkopo unahitajiwa kulipa. Lakini pia kuna hii 34.2 billions nayo pia hizi ni pesa ambazo zinaenda kutafuta kuweka infrastructure ambazo baadaye nazo zinatakiwa kufanywa maintenance. Kwa hiyo hizi zote inabidi wananchi to contribute kiasi fulani. Contribution hii haitokuwa kubwa sana ya kwamba itamuumiza mwananchi. Contribution ya kiasi ambayo ataweza kudonate naye kiasi fulani, na serikali itakuwa inatoa kiasi fulani katika kumanage miundombinu yetu ya maji. Kwa hiyo hatua ya awali ni kutengeneza hii mifumo ili tutakapokuwa tumeshajirekebisha, maji tayari yanatoka kwa wingi, tutaweza moja kwa moja kuya connect kwenye system na tuweze kuya monitor na kusupervise kile ambacho tunazalisha. Kwa hiyo hatua ya awali ambayo hii tunaanza mwezi huu, kuanzia tarehe 2 Mei tutaanza kufanya customer mapping au customer survey. Zoezi hili litakwenda nyumba kwa nyumba, nyumba zote, na tutaanza kwa wilaya ya mjini hapa Zanzibar. Baadaye tutakwenda kwa wilaya nyingine katika mkoa wa Mjini Magharibi, tutamalizia na wilaya ya tatu ya mkoa wa Mjini Magharibi, ili mkoa wa Mjini Magharibi wote tutaanza nao mwanzoni. Na hapa tunachokifanya ni jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba Mjini Magharibi watu wote watakuwa wanapata maji kwa kipindi hicho, kwa wakati ule ambao wenyewe wanayahitaji. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kuweza kumonitor na kumanage jambo hili. Kwa hiyo kwenye hili tunapenda kabisa kuchukua nafasi hii kuwatangazia wananchi. Asubuhi ya leo tulikuwa na kikao na masheha, tumeshawapa taarifa hii na wamelipokea hili jambo kwa Mapokezi mazuri sana na wamenikaribisha na wametuahidi kwamba watatupa ushirikiano, na naamini pia wananchi watatupa ushirikiano vile vile. Tunakuombeni sana wananchi mtupe ushirikiano ili tutakapolifanya zoezi hili tusikwame pahala popote. Na zoezi hili tutalifanya sisi wenyewe ZAWA tukishirikiana na wenzetu kutoka Tanzania Bara, Chuo cha Maji. Tutashirikiana nao katika zoezi hili la customer mapping, lakini pia wao ndio wataalamu ambao watatusaidia kutengeneza huu mfumo ambao unaitwa Integrated Water Management System. Kwa hiyo hili likikamilika, naamini tutapunguza makero makubwa sana ya maji. Kwanza wananchi watapata maji vizuri, lakini pia na sisi tutafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Hayo ndio mategemeo yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.